Kwamba watu wamesema kule kuna mara uliacha kidogo kuhusu mkaa wa kinyesi. Hebu wanapewa wachambulie kidogo namna ambavyo hiyo fursa ipo. Unaweza usitoe formula yako sababu watu watakopi, lakini angalau watu wajue hiyo namna ambavyo mkaa unaweza kutumika katika hali hii. Karibu kwa dakika mbili.
Nashukuru sana kupata nafasi hii tena, lakini napenda nilipozungumzia swala la choo watu wengi waliguna, lakini napenda kusema kwamba uchafu umeanzia kuanzia siku ya kwanza unazaliwa leba, kulikuwa kuna uchafu pale. Kwa hiyo ni vizuri kuchukua fursa kwenye uchafu. Mimi baada ya kugundua fursa ya kuhusu mkaa, ni kile kile kinyesi unakitumia, lakini kutokana na hali ya kukata harufu, na pia mimi ninataka kusema ni mwana mazingira, nachanganya baadhi ya vitu pia hivyo vitu ambavyo bado pia na vyenyewe vilikuwa ni uchafu, kama molasses inatokana na sukari, ule ni uchafu ambao au yaani unatumika sehemu ambayo kama kumwaga kwenye lami, kwenye sehemu ambazo zenye vumbi, lakini pia tunaweza tukautumia tena au kuchanganya na maranda ya mbao yanayotokana na kusaga randa mbao. Kwa hiyo pale najikuta kwamba natumia vitu vitatu ambavyo vyote ni uchafu ili kukamilisha nia yangu ya kutengeneza ule mkaa. Sijakamilisha, lakini nimefika zaidi ya 52%, na siko mwenyewe, kuna vijana ambao nashirikiana nao, nao ni vijana ambao ni wamemaliza form 6 wakiwa wanaongozwa, wana organization yao inaitwa YSO, au ni vijana ambao nilishirikiana nao kwa sababu ni vijana ambao walikuwa karibu na mimi, kwa sababu mimi nilikuwa malkia wa nguvu, nilipata certificate ya kuwa malkia wa nguvu kupitia Clouds FM.
Hebu mpigieni makofi Malkia. Mbona kama unakuwa na wote? Asante sana, malizia.
Kwa hiyo pale niliporudi nilikutana na organization nyingi sana zikiniomba nikashirikiane na vijana, kama mojawapo ya kijana mwenzangu pale Elimu Africa. Kwa hiyo pale nilikuwa naenda mashuleni, unakutana na vijana wengi sana ambao ni wadogo, wanakuwa na idea kubwa sana. Nikawachukua wale vijana tukaingia kufanya hiyo fursa. Kwa hiyo napenda kusema kwamba fursa ni nyingi sana, usione kwamba mtu anaishi ukafikiri kwamba kuna shortcut. Shortcut is the wrong cut. Usitegemee kupata kitu kwa mtu ili kupata faida. Usipende mtu akupe maji. Jifunze kwenda kisimani. Leo na kesho yule mtu hayupo, ujue barabara ya kwenda kisimani. Tujifunze kuchukulia fursa. Sina nia, mimi sio mwanasiasa wala sina nia ya kugombea chama chochote cha kisiasa. Lakini naomba niseme kama mheshimiwa mkuu wa mkoa, watu wengi sana wanazungumzia vitu vingi sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameanzisha timu yake inaitwa ya utalii. Je, ni vijana wangapi kati yetu sisi ambao wameona fursa kupitia ile timu ya mpira wakawahi hata kujua kwamba tushirikiane na mkuu wa mkoa, labda mimi nitauza jezi niuzie timu ya mkuu wa mkoa kuhusiana na mambo ya utalii, kwa sababu pale ana promote utalii. Je, jibu umejihusisha na mkuu wa mkoa kushirikiana na utalii, labda kipindi timu zikitokea unaingia uwanjani unauza maji. Hizo ni fursa ambapo vijana tunatakiwa tuwe tunaziona. Tusikae tusubiri kwamba mtu akuletee, tujaribu kuzichungulia fursa.
Asante sana Glory.